Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninataka tuzungumze kidogo kwa somo litakalosema, je, ni dhambi gani isiyosamehewa ama ni dhambi gani ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitakwenda kuanza na kitabu ambacho kitatubebea somo, kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 12 na mstari wake wa 31. 12:31 Mathayo anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Na naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, hata katika ule ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kila neno atakalolifanya binadamu kwa ajili ya mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, tukana ujuavyo, lakini utasamehewa. Ila kwa juu ya Roho Mtakatifu hapo hautasamehewa katika ulimwengu wa sasa na katika ulimwengu ule ujao. Kitu ambacho naomba tukielewe hapa mwanzoni ni kwamba kuna maneno ambayo yaliandikwa kwenye Biblia kwa hasira kubwa, baada ya kuona watu imani zao zilivyo ndogo na walivyo na namna fulani ya kushikilia kila kitu, ya kwamba hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani. Ndio maana kuna maandiko mengine ambayo yaliandikwa kwa hasira kabisa. Kama unasikia hata kina Paulo wameanza kuandika kwamba hivi ni wajie na fimbo. Sasa nataka tuende tukatizame kwanza maana ya maneno haya matatu: dhambi, kukufuru na Roho Mtakatifu. Sababu hayo ndio maneno ambayo yanatupelekea somo. Nasema kwamba ni dhambi gani ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Dhambi ina maana kwamba kutenda kinyume na Mungu ama kuasi sheria ya Mungu. Na kitendo cha kukufuru, kukufuru ni kutukana, kukufuru ni kudharau, kukufuru ni kwenda kinyume na amri ya Mungu ama amri ya watu wa Mungu wanayoitoa. Na Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu wa kutenda kazi yake duniani ambao anautia ndani ya mwanadamu. Sasa haya mambo matatu ndo ambayo leo tutakwenda kuyajadili. Sasa tujue kwamba je, ni dhambi gani ya kukufuru Roho Mtakatifu? Kitu ambacho nitataka nikueleze mwanzoni tu ni kwamba hata shetani angeomba msamaha angelisamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata shetani ambaye leo tunamuita shetani wa mapembe, alikuwa ni Lucifer, yani mbeba nuru, angejitisha mbele za Mungu na angeomba msamaha wa kweli, toba ya kweli, hachana na toba za kuigiza, toba ya kweli, angesamehewa. Sasa hapa nina dhambi kadha wa kadha ambazo nilizoziweka hapa, tukachambue gani ambayo inaweza ikawa ya kumkufuru Roho Mtakatifu na kwa kigezo kipi haswa. Dhambi ya kwanza ambayo nimetia ni dhambi ya kuua. Najua kuna watu ambao mmejikatia tamaa kwenye vipengele vingi, baada ya nyewe kwenda mnachukua mauchawi ama kuua watu kwenye mazingira hatarishi, mnaona kwa hapa Mungu sio rahisi kuturudia. Mimi nataka nikwambie kwamba habari njema ya kujia leo, ijalishi umeua mamia kwa maelfu, makumi kwa mamia, Bado Mungu yuko tayari kukupokea endapo tu utakubali kuacha uchafu wa kila aina na kuyafuata maagizo yake. Nitakuonyesha watu ambao waliua kama wewe kwenye Biblia, na ndo hao hao walitumika na Mungu. Kwa Mungu dhambi sio dili kubwa. Kikubwa ni mwanadamu kutubu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nipitie kwenye maandiko, kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 2 na mstari wa 12. Anasema Kutoka 2:12, anasema ya kwamba basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Huyu anayezungumzwa hapa ni Musa. Huyu Musa hapa ni wakati bado hajakutana na neema ya Mungu. Alimpiga Misri mmoja akamuua kwa mazingira hatarishi. Mtu ambaye anazungumza naye leo ni mtu ambaye unajijua kwamba hujawahi kuokoka. Unajua kwamba hujawahi kuiona neema ya Mungu, lakini umekuwa ni mtu ambaye umetenda maovu mengi kwenye maisha yako. Na inafika mahali ukiyakumbuka hayo unajikatia tamaa kusema mimi hata nikienda kwa Mungu hawezi tena akanisamea. Ni kweli tuliokutana na lugha nyingi, japokuwa wanakuwa wakiongea kwa mafumbo mafumbo, lakini unamsikia tu mtu lugha yake anayoongea anasema huyu kinachomshika hapa ni kwa sababu aliwahi kuua. Ila mimi ninataka nikwambie, haijalishi umewaua wangapi, haijalishi umechinja wangapi, hata kama ni mtoto wako, haijalishi umefanya ujambazi, umekwenda kuiba kwa watu, umeacha unaua watu mara ngapi, bado Mungu anakuita endapo kama tu utakubali kunyenyekea kweli kweli na kutubia uovu wako huo, sio tu kusema kwamba nimeacha na kumaanisha kweli na kuacha, bado Mungu atakuita. Kitabu cha kuthibitisha kwamba Musa huyo huyo aliyeuana ndio Musa ambaye pia tunayomsoma hapa sasa kwenye Kutoka 3 mstari wake ni wa 4 hadi 5, anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akisema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba moja kati ya kitu ambacho Mungu anachokihitaji kwa ambaye umefanya dhambi ya kuua, labda ni binti ama ni mama ambaye ulizinizini sana, ukaanza kutoa maujauzito, ukaanza kutoa vitu. Mimi nataka kukuambia ni kwamba bado neema ya Mungu inakuita. Huyu Musa aliua kiumbe huyu. Aliua kiumbe ambaye alikuwa tayari ameshazaliwa na kuanza kutembea. Ila Mungu alimuita Musa. Alichomtaka Musa ni kitu tu kimoja, ni kuvua viatu. Na baada ya kuvua viatu atoke, ndo sasa asogee pale mahali. Viatu ni matendo. Yaani viatu vya Musa vilikuwa ni vichafu, yaani matendo ya Musa yalikuwa ni machafu. Mungu anachokitaka kwako sio ukumbuke tena ulifanya nini, ila uangalie bado una uchafu gani hapa. Najua fika kwamba dada zetu wengi mmewahi kutoa maujauzito, mliwahi kuua watoto, na wengine mmeua kwa ujambazi, wengine mmeua kwa sumu, wengine mmeua kwa uchawi, wengine mmeua tu kwenye vipengele kadha wa kadha. Lakini neema ya Mungu ya kujia leo ya kwamba usione mzigo wako ni mzito sana. Ujue ni Mungu ambaye anachukua mizigo yetu wote, anachukua makosa yetu, akiweka mahali endapo tu ukimaanisha kule kutubu kwa kweli kweli, ataichukua hiyo wala hataikumbuka tena. Musa aliyeua leo anaitwa, anapewa kazi ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Na wewe hata kama ulikuwa ni muuaji, bado Mungu aweza kukutumia kwenye huduma zake, ili mradi tu umemaanisha kutubu kweli kweli. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ya kuua, tunakuja kuona kwamba kuua sio kukufuru Roho Mtakatifu. Kuua ni dhambi kama dhambi zingine, ambayo kwa hiyo waweza kupata msamaha wa dhambi. Na kidhibitisho hapa ni Musa mwenyewe aliua, lakini alisamehewa.
Kwa hiyo asikwambie mtu yote kwamba ukiua hapo umemkufuru Roho Mtakatifu. Hapana. Ukiua bado una nafasi ya kwenda kutubu, lakini sijakwambia kwamba ndo uue ili utubu. Dhambi ya pili, kupinga wanaokwenda kinyume ama wanaohubiri neno la Mungu la kweli, kuwapinga. Yaani kupinga wanaohubiri Injili. Je, hii nao pia ni kumkufuru Roho Mtakatifu? Nimeona watu kadha wa kadha wakiongea kwamba mtu anapinga watu wengine, anapingana na Roho Mtakatifu. Ndugu, hapana, ama anakufuru Roho Mtakatifu. Hiyo sio kukufuru Roho Mtakatifu. Hiyo sio kukufuru Roho Mtakatifu. Pia nitakuonesha hapa kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume. Nishakwambia kukufuru ni kutukana. Kukufuru ni kukataa. Lakini nitakuja kuonyesha kwamba je, ni dhambi kweli ambayo haiwezi kusamehewa? Je, ipo kweli hiyo dhambi hiyo? Matendo ya Mitume 9:1 anasemaje? Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume na wake awafunge na kuwaleta Jerusalem. Huyu kwa nyinyi ambao mnasema kwamba anayekataa imani anakufuru Roho Mtakatifu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayekufuru kweli kweli sio rahisi tena kuokoka. Nikwambie tu, anayekufuru kweli hana muda wa kuokoka. Na tukiangalia kwanza mazingira kadha wa kadha, tuangalie ndugu zetu Waislamu wanakataa katu katu kwamba hicho cha roho hivyo ni vya kwetu. Yesu hajawahi kuwepo. Yesu alikuwa ni wa kawaida sana. Je, hao nao wanakufuru? Kukufuru sio huko. Tujue tofauti wa kukufuru kweli kweli. Wakati mtu anapopinga, labda pengine ni kwa sababu hajajua kweli, ama ni kwa sababu ameijua kweli zaidi ya anayetenda ile ambayo anaita kweli. Hapo lazima mtu apinge. Ndio maana hata Paulo alimpinga Kefa ambaye ni Petro kwenye Galatia 2 pale mstari wa 13 na 14. Utasema alipingana naye waziwazi. Hajamkufuru Roho, ila ameona mambo yanakwenda kinyume na desturi ya kimungu. Kwa hiyo ukiona mtu anapinga ama mtu anakataa jambo fulani, si kana kwamba anakufuru Roho Mtakatifu ama anapigana na Mungu. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yanyooke ama ajui kabisa, kama huyu Sauli hapa. Sauli alisimama na kuwapiga watu na kuwaua watu, ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ajui ukweli, ila alikataa kwa sababu alikuwa na imani yake nyingine. Alipokutana na Mungu, kama kweli alikufuru, kwa nini pia Mungu tena alimtumia? Mungu tena alimtumia Sauli huyu huyu akawa Paulo. Matendo ya Mitume 9 mstari ngapi? 15 16. Anasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Huyu ni Paulo ambaye tunasema huyu hapa ni Sauli ambaye alipinga waliotangaza Injili. Ninachotaka kuambia ni mtu ambaye umekuwa ni mbishi kiasi kingi na unasema kwamba mimi siwezi tena nikaokoka, niliwahi kutukana mtumishi, niliwahi kupinga maneno ya Mungu. Haujakufuru ndugu, hujakufuru. Bado nafasi ipo. Pinga ujuavyo, uweze ukapinga kama ndugu hapa. Uweze ukapinga kama Paulo. Uweze ukapinga kama Paulo. Huyo hapa aliwaza hadi kuwaua wanafunzi. Lakini bado Mungu alimwona kwamba ni chombo chake kiteule. Ijalishi umepinga kiasi gani, ijalishi umetukana kiasi gani, Ijalishi umetutusi kiasi gani, lakini pia hata kwa kuangalia sura zetu hizi zinavyozidi kwenda zinang'aa na kubadilika, unaweza ukasema kweli huyu ni Mungu huyu. Na Mungu alichokifanya kwa Sauli ni kitu kimoja. Baada ya kuona amekuwa ni mbishi sana, alipomtokea hakutaka tu aokoke hivyo hivyo, alimtumia mtumishi Anania, nenda athibitishe nguvu iliyo ndani ya watumishi wa Mungu. Ninajua umepinga sana maneno ya Mungu, ukasema wote hawa ni wahuni, wote hawa wanalenga pesa, lakini hebu jaribu kuangalia hata neema ya Mungu iliyo juu ya watu. Haleluya. Sasa basi, pia ukiwa unawapinga watu wa Mungu, ama kama uliwahi kuwapinga watu wa Mungu, usijikatie tamaa kusema kwamba wewe ushamkufuru Roho Mtakatifu. Kukufuru Roho sio huko, ama hiyo sio dhambi ya kumkufuru Roho. Twende vizuri, uende ukajue ni dhambi gani ambayo ninataka kuizungumzia. Na yote haya sio magumu sana kuyatubu sawa sawa na jinsi tunavyoweza kufikiria, ni maamuzi tu. Lakini kuna dhambi ambayo hata kama ukiamua kutubu bado inakujilia ngumu sana. Dhambi ya tatu, kucheka wanaonena kwa lugha. Kucheka wanaonena kwa lugha ama wanaojawa na Roho Mtakatifu. Hapa ndiko ambapo watu wengi waga tunatishana maisha. Ndio maana mahali ambapo ana neno hayo ambao wanaita roho, watu wanakuwa wananyamaza, wanakaa na utiifu wa kila namna. Na of course sijakuruhusu kwamba unapiga kelele mahali ambapo wananena wanenaji, lakini pia sijakwambia uamini chochote ambacho kinaitwa kwamba kunena kwa lugha. Sasa basi, pointi yangu iko je, hivi kuwacheka ama kuwapinga wanaonena kwa lugha ni kukufuru Roho Mtakatifu? Mimi ninapinga na ninakataa kwa mujibu wa maandiko. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2 sura yake ngapi? 4. Anasema Matendo ya Mitume 2:4. Anasema kitu kimoja hapa ya kwamba wote wakajawa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. 5. Na walipokuwako Yerusalemu, Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja alikuwa akisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao sio wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kuwasikia kila mtu kwa lugha yake mwenyewe, kwa lugha yetu tulizozaliwa nazo? Anaendelea, Warpathi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Pantogia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia na Kirene, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, nini maana yake mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Hili ndilo neno ambalo nilitaka kulitafuta. Wengine walizihaki, kudhihaki ni kucheka, wakasema hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Kumbuka hawa ni wanafunzi ambao walinena kwa lugha, walikuwa wakinena kwa lugha, walichekwa na watu. Swali langu ni je, kama kweli kucheka wanaojawa na Roho Mtakatifu, ambao tunaita Roho Mtakatifu, ni dhambi ya kukufuru ama kupigana na Mungu, mtu aweza pia kusamehewa? Tena hii walisamehewa kiurahisi sana. Yaani sana. Unajua kuna vitu vingine ambavyo shetani ametuwekea tu vigingi juu tusizungumze ambacho kinatakiwa tu kuzungumza. Na tunawekea kitu ambacho pale kinasema kukufuru. Lakini kufuru sio hiyo.
Sababu kuna kitu ambacho kinachekesha kwa sababu kiko fani tu. Umejivuruga mwenyewe, unanena kwa lugha ili iweje? Mimi sijakataa kunena kwa lugha, lakini nakataa wewe ambao mmeingiza kwenye kunena kwa lugha. Sasa basi, haiwezekani kusamehewa. Ngapi ngapi? 2 hiyo hiyo 38. 37 38. Anasemaje? Waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hawa hapa ni waliozihaki hawa. Hawa hapa ni waliocheka. Petro anawaambia kwamba nyie tubuni, acheni uovu wenu, acheni uovu wenu. Na hapo ilikuwa ni baada ya Petro kutoa maelezo marefu. Hawa hawajalewa, hiki ni kile kilichonenwa na nabii Yoeli akisema, asema Mungu itakuwa siku za mwisho. Kwa baada ya Petro kutoa maelezo marefu, hawa jamaa wanakuja kutubu. Wanaweza sana. Jamaa wanakuja kutubu. Naweza kuzungumza ni kwamba ukiona watu wanacheka na unachokifanya, toa maelezo ya kueleweka. Petro alijieleza na akatoa maana ya walichokuwa nakifanya na kikatokeza matokeo. Unapoona kwamba unacheka, unaponena kwa lugha, toa maelezo ya kutosha, toa maelezo ya kutosha. Bana ni 1 2 3 4. Mungu kasema 1 2 3 4 kwa sababu ya 1 2 3 4. Hapo ndipo tunaenda. Tunatafuta dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sio hizi zingine, hizi zingine tunaingizwa tu kiki na shetani ili tusizungumze ukweli. Ila nafikiri kwamba ukweli wa Mungu hautopindishwa wakati wowote. Tutauzungumza. Sasa dhambi nyingine ambao watu wanasemaga kwamba ni kumkufuru Roho, kusema ambacho Roho hajakwambia ama kupindisha ambacho Roho alikwambia. Mfano, Roho ameniambia mwambie mtu fulani aache dhambi fulani. Mimi nakwenda kumwambia Mungu anakupenda, ama sijamwambia vile. Huko nako je, ni kumkufuru Roho? Wapendwa, kuna vitu ambavyo hata watumishi wa Mungu pia tunavifanya ni kwa sababu tuone kwanza akili ya mwanadamu ikoje. Alianza Mikaya. Mikaya alipomwendea mfalme wa Israeli akamwambia, ndugu, manabii wote 400 hao wamesema ukienda utapigana vita utashinda. Nami pia nakubaliana na hilo, nenda upigane vita utashinda. Na akasema Bwana ndo alimwambia. Lakini Bwana hakuwa amesema hivyo. Bwana alikuwa amesema kwamba ukienda huko utakufa. Lakini kwa sababu Mikaya alijua mfalme wa Israeli alitaka kutabiriwa vilivyo sawasawa na akili zake, ndio maana alijaribu kumwambia hivyo. Usome kitabu Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 14. Anasema, Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana ameniambia ndilo nitakalonena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupigana vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mikononi mwa mfalme. Huyu ni Mikaya huyo. Amezungumza na Mungu. Mungu amemwambia bwana, huyu jamaa atakwenda kuuawa huko. Ila yeye anakuja kwake, anaanza kumwambia nenda, utakwenda kushinda. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunaongea kwa kuona akili yako kwanza itakuwaje. Shida moja ya mwanadamu ni unapoambiwa makosa yako unakuwa unakwepa sana. Ndio maana msione wahubiri wengi wanahubiri sawasawa na tamaa zenu. Wanakwepa kuzabwa makofi. Mikaya hapa alipigwa bonge la kofi. Hebu nikusomea hapa Mikaya. Mikaya hapa alipopigwa bonge la kofi. Basi angalia, Bwana amemtia pepo wa uongo kinywani cha manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kane akampiga Mikaya kofi ya shavu, akasema, roho ya Bwana ilitokaje kwangu ili iseme na wewe? Hii ndio shida. Ndio maana watumishi wengi wanakimbia kuongea ukweli. Wanaogopa vipigo vya wanadamu, wanaogopa vichapo vya wanadamu. Si kana kwamba ni kumkufuru roho. Mikaya huyu alipoleta sasa, alipotania naye akamletea ukweli hivi, alizabwa kofi, lakini yote na yote pamoja na mapigo bado ukweli utasimama. Ni mfalme huyu huyu ambaye alikwenda kuuawa huku kwenye 40 na kitu. Ewe sana. Kwa hiyo unakuja kuangalia kitendo cha kusema ambayo Mungu hajakwambia ni kitendo cha ili mradi tu umekuwa ni mtumishi wa ukweli. Wakati mwingine ni kutafuta ramani ya wanadamu ikoje, kutafuta akili zao zikoje ili wapige vizuri. So kuna Mungu ambaye anaweza kuambia taarifa ngumu juu ya mtu. Ukimwangalia mtu, hebu nimsome kwanza akili vizuri. Ukimwambia kumbe akili yako ndugu ni 1 2 3. Fanya 1 2 3. Sasa kwa pointi ya mwisho ambayo ni dhambi, naomba usikilize vizuri sana, ambayo ni moja kati ya dhambi ambayo imesadikika ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa uzinzi na uasharati. Najua wengi mmeshangaa, maana hii hapa mnashikiliaga ya kawaida sana. Moja kati ya dhambi ambazo Mungu ameisii sana kwenye Biblia kwamba kwa hii ni juu ya mwili wako mwenyewe, ni uasharati. Sasa basi na uzinzi, twende kwa kina zaidi tukajua kwa namna gani dhambi hii inaweza ikaja kuwa ndio dhambi pekee ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya uzinzi na uasharati ndio dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya mazingira yake. Mazingira yoyote ya kufanya zinaa, kwa hadi mtu afikie kufanya zinaa ama uasharati, ujue ameonywa mara nyingi. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa lolote ambalo tunalolifanya lazima liwepo shauri la Roho Mtakatifu ambaye atakayetuambia fanya hiki ama usifanye hiki. Kwa hadi mtu ufikie kuzini ama kusharatika, ujue umeonywa mara nyingi. Na nataka nikwambie kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6:18, kila dhambi atendayo mtu. Ila hapa kuna mambo ambayo nataka nikueleze. Kwa nini dhambi ya zinaa ndiyo dhambi ya kumkufuru Mungu ama kumkufuru Roho Mtakatifu? Biblia kwenye Luka 10:27 anasema, hebu nimsome hapa. Luka 10:27 anasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kwa nafsi yako kama nafsi yako, na jirani yako kama nafsi yako. Sawa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa akili yako yote. Angalia dhambi ya uzinzi na uasharati inavyoondoa haya maneno ya Mungu kwenye maisha yetu. Zinaa kiasili inahamasisha vitu hivi: mwili wote, akili yote, nguvu zote, pamoja na roho yako yote. Hiyo ndiyo zinaa kabisa. Linaanza wazo, wazo linaopasha mwili, mwili unagawa kwenye viungo vyote. Na kwa hadi mtu kufikia kwenda kufanya zinaa, Kengele ya Mungu inakuwa imeshapiga kelele mara nyingi sana kwenye mwili wa mtu huyo. Usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, kuanzia kwa maongezi yanayofanana na zinaa hadi kwa kitendo chenyewe, utakuwa umeonywa mara nyingi. Na baada ya hapo utakuwa umeingia kwenye maandiko yasemayo, aonywaye mara nyingi akisha kushupaza shingo lake atavunjika ghafla, wala atahona dawa. Hiyo ni Mithali 29:1. Sasa baada ya kuonywa mara nyingi, mtu amekosa kusikia. Hiyo ndio inaitwa kitendo ya kumkufuru Roho. Umeonywa mara nyingi na viungo vyako. Kibaya zaidi, shahidi wa kwanza wa unachokitenda ni vibaya kwa njia ya zinaa ama uasherati ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alikuweka wewe mwenyewe kuwa mlinzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, naomba nikwambie kitu kimoja hapa. Nikusomee andiko. Waebrania sura yake ngapi? Waebrania sura yake ni ya 6 mstari wa 4 hadi 6 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuingoja kipawa cha mbinguni na kunywa ushirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakitubu, kwa kuwa walimsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Huko ndiko kumsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili. Umeonywa mara nyingi, umeshafika kwenye maandiko ya onyo mara nyingi, bado unakwenda kufanya kitendo. Na nasikitika kuambia kwamba mtu yeyote ambaye aliwahi kuzini ama alizini ama alisharatika, sio rahisi kurudi kwa Mungu. Ni rahisi sana kurudi kwa kanisa, ni rahisi sana kurudi kwa huduma yake, lakini kwa Mungu sio rahisi. Dhambi zingine zote umeona hapa, akina Paulo, akina Sauli wamesamewa bila hasara yoyote, isipokuwa tu ugonjwa. Umeona hapa akina Musa walisamewa kabisa bila shida yoyote. Lakini sasa tukamsome Daudi ambaye alizini. Ujue sasa ukubwa wa dhambi ya zinaa ama uasherati. Kwa kitabu gani? Kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura yake ngapi? 11 mstari wa 5, mstari wa 4 hadi 5. 11:3 hadi 5 anasema, naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Ngoja nianze 2. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti wa Eliamu mkewe Uria Mhithi? Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kukatisha unajisi wake, amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. Yule mwanamke akachukua mimba, Naye akapeleka na kumwambia Daudi akisema, ni mjamzito. Yesu asifiwe sana. Daudi wakati alipozini na mke wa Uria, kuna mambo mawili ambayo yalimsababisha Mungu aingize mapigo mengi kwenye nyumba yake. Kitu cha kwanza ni kitendo cha kuzini ama kusharatika, na kitu cha pili kilikuwa ni kitendo cha kupanga mpango wa kumuua Uria. Hayo yalipandisha hasira ya Mungu, na kuna wengi ambao Mungu aliwakasirikia, kama pia akina Sauli, ambao akina Samueli wali, sio Sauli huyu, Sauli wa Agano Jipya, ambaye Agano la Kale tafadhali, ambaye Samueli alitumwa kwake akamwambia Mungu apendezwi na sadaka, tizama kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa kwa kuwa umelikataa neno langu, mimi nami nimekukataa usiwe mfalme. Nataka nikwambie hakuna dhambi isiyosamehewa, lakini kuna dhambi ngumu kusamehewa, na dhambi hiyo ni zinaa, ambayo ukitizama sawa ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Baada ya kuonywa mara nyingi umekosa kusikiliza, lakini pia inasamehewa. Daudi yaliyomkuta ni mengi, ambayo tukiyasoma hapa waweza hadi kusema aise, hii kumbe ni hatari. Daudi kwa ajili ya kusharatika kwake na mke wa Uria, mtoto aliyezaliwa alikufa. Alitumwa nabii Mikaya. Bwana sana. Nianze ngapi? 12. Alimtuma nabii Nathani pana Mikaya. Nathani akaenda akamwambia Daudi kwa upumbavu aliofanya. Na alimwambia Daudi atakufa. Baada ya Daudi kujilia sana akamwambia sawa, hautakufa wewe, ila mtoto atakayezaliwa atakufa. Mtoto alikufa, na baada ya hapo watoto wa Daudi walianza kuoana wao kwa wao. Haya ni madhara ya dhambi ya zinaa. Kitendo cha Daudi kuua ama kupanga kuua mke wa mme wa Uria, aminani, Uria mwenyewe. Hiyo ndio sababu ambayo inaendelea katika dunia yetu. Ndio maana kwa vijana ambaye mama zenu wanaishi na waume ambao sio wa kwao, chonde chonde, ishi nao kwa hatari. Mwanamke ama mwanaume akishapenda mtu fulani na unaanza kumuingizia fujo fujo, atakupangia chochote akuondoe duniani. Ila kama ni kwa haki, zungumza. Mimi siamini katika uoga wa kipumbavu. Mimi naamini katika kuongea ukweli ambao Mungu alikusudia uongewe. Sasa basi, nataka nikuoneshe wote ambao walizini, sio rahisi kurudi kwa Mungu, ni rahisi kurudi kwa dini zao. Kwa maana wachungaji tunafarijiana tu kwenye upumbavu mwingi. Nasema mtu amezini, mnasubiri ujauzito, alafu mnakuja kumtenga. Baada ya kumtenga, amekwenda tu kuoa, eti tayari anarudi kwa Mungu. Ndugu, huyo amerudi kwa familia zenu na amerudi kwa makanisa yenu. Lakini kwa Mungu, muulize Daudi, atakwambia. Daudi alifunga siku 7, hali wala hanywi, hadi mtoto alipokufa. Bwana Yesu sana. Lakini pia Daudi alifanya miaka 10 hajarudishiwa ufalme wake kwa ajili ya dhambi hiyo. Sasa nataka nikuoneshe ukubwa wa zinaa. Ndio maana pia hata ndugu Yusufu aliukimbia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 29. Yusufu alikimbia akasema ya kwamba nifanyeje ubaya mkubwa, nimkosee Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo nataka nikwambie dhambi zote zaweza kusamehewa. Andiko la kuthibitisha nini? Zaburi 103 mstari wa 3 nafikiri. Anasema hivi, 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kama kuzini ni uovu, yani atasamehe yote. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kitendo cha kusamehewa maovu ni kwa yule anayeomba msamaha. Lakini pia unaweza ukasema kama Mungu kwa anaweza kusamea, kwa nini asimsamehe shetani? Mungu anasamea aliyeomba msamaha.
Hata Kaini angesamehewa, hata Adamu angesamehewa. Shida ya mwanadamu ni kutokujitambua tu, ila endapo tukiwa watu wa kujitambua, wa kusema hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, Mungu kabisa anaweza akaosha uovu wa namna yoyote. Nakwambia, usijione tu kwamba ni muovu eti tayari umeshamkufuru Roho Mtakatifu. Wewe yani hicho wametuwekea kigingi kwa sababu ya uovu wa mwanadamu umekuwa ni mwingi. Kuna ambao walimtukana hadi Yesu lakini walisamehewa. Kuna ambao walimtukana ambao mnaita roho kwenye Matendo ya Mitume hapa tumeshasoma, lakini walisamehewa. Hata kama unatukana leo, baadaye tu uje urudi kwa moyo wako wote, bado Mungu atasamea. Mungu anasamea kweli kweli. Anasema atakusamea maovu wala hata yakumbuka tena. Kikubwa ni kuomba msamaha. Ila leo tunaigiza kuomba msamaha. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko, ambayo ina ugumu zaidi kuitubu na kuisamehewa, ni kuzini ama kusharatika. Kuzini ama kusharatika. Nikutakie neema nyingi za Kristo ziwe pamoja nawe. Ila kitu kingine ambacho naomba nikwambie, sikia nikwambia, hata kama ukitukana watumishi wa Mungu sio vibaya. Sijahalalisha utukane watumishi wa Mungu. Tafadhali. Sijahalalisha wewe kuwatukana watumishi wa Mungu. Nikusomee kitabu hiki, Wafalme wa Pili. Nikupe onyo hapo, sije ukasema ulimwengu ametuambia tuwe tunacheka roho, ulimwengu ametuambia tuwe tunatukana watumishi. Mimi sijasema hivyo. Nikusomee kitabu hiki, Wafalme wangapi? Wafalme wa Pili sura yake ya pili. Wafalme wa Pili sura yake ngapi? Ya pili 23. 23 akasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alikuwa akienda njiani, wakatoka njiani katika mji, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia ziaka, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike na wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Nakupa onyo, usio mwenye kiburi kutukana tukana watumishi wa Mungu, ama kitu ambacho unacho na uhakika utakuja ufe kizembe, ama utakuja upate laana kizembe. Hawa ni ambao walimtukana Elisha kwamba paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Kama nyinyi wengine mnatukanaga matusi ya kila aina, lakini naweza kukuambia ni kwamba usiwe mwenye kiburi kwa watumishi wa Mungu, ila pia ujue hakuna dhambi ambayo isiyosamehewa. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.